Katika eneo lililoibua mivutano miaka nenda rudi ni ardhi inayojumuisha msikiti mkuu wa Arusha pamoja na eneo la wazi linalomilikiwa na halmashauri ya jiji, ambapo Rais Magufuli amemuonya ndugu Iddi Kimanta, mkuu mpya wa mkoa wa Arusha, kwamba naye asiingie kwenye mtego uliowasambaratisha watangulizi wake. Eneo linalotajwa linajumuisha mita za mraba 10,495 zinazomilikiwa na msikiti pamoja na eneo la wazi la mita za mraba 4165 zilizo chini ya halmashauri ya jiji, ambapo Rais Magufuli ameutaja mvutano wa watendaji kama moja ya mambo yaliyoibua mgongano baina ya aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo pamoja na aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji Dr. Maulid Madeni. Huu ndio mpaka. Upande huu unamilikiwa na halmashauri ya jiji la Arusha na huku eneo hili linamilikiwa na msikiti. Na kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, sakata hili ni miongoni mwa maeneo yaliyoleta mzozo katika uongozi wa jiji na mkoa wa Arusha.
Mtazamo ni kwamba mgogoro huu wa msikiti sio chanzo, wao wanalao jambo mpaka wakatoana, lakini pia imetusikitisha sisi Waislamu kutokana na kwamba Muislamu kama Muislamu kibla chake hakitakiwi kikae jambo lolote mbele. Kwa hiyo hata kama hii watasema ni open space ya serikali, bado ikiwekwa pombe, mtu akija akinywa pombe au akikaa na girlfriend wake kama open space kupumzika, bado sisi Waislamu tutaona tunadharaulika kutokana na ibada yetu na taratibu za ibada zetu.
Alikuwa linaleta kero kwa sababu Waislamu walikuwa wanajua eneo lao lote hili, alafu baadaye manispaa wamekuja wamesema ni nusu kwa nusu. Na taarifa zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa hili nampongeza sana kwa kuweza kumaliza mgogoro huu.
Suala jingine ni ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi Arusha, ambapo hapa inaelezwa kwamba viongozi wa mkoa na wilaya walishindwa kuiva chungu kimoja kutokana na kila mmoja kujenga hoja ya pahala panapofaa kujengwa kituo hicho, hali iliyosababisha ugomvi baina yao.
Hawa wananchi hawa 32 haswa ambao ni walengwa wamiliki wa ile eneo walikuwa wanasubiri tu ili eneo lao walipwe fidia yao kidogo ili waweze kupisha ili eneo. Na ukitaka kujua kwamba ya watu wa Olasiti wana mwitikio na ile eneo la stendi au wanalikubali, mpaka leo ili eneo bado liko wazi. Mpaka leo bado wanasubiri, ingawaje walipo ile fidia wameendelea kulilinda kama walivyoambiwa na halmashauri, na wanaendelea kusubiri mpaka hapo serikali itakapotoa maamuzi. Sasa maamuzi ambayo rais ameyazungumzia leo kwa stendi, je, kuwa stendi ijengwe karibu na barabara ya bypass. Barabara ya bypass ndio hii ambayo mnaiona, na eneo la stendi ndio hili linaloonekana hapa katika eneo hili. Hili ndio eneo la stendi ambalo limetengwa tangu mwaka huo wa 2012. Kwa hiyo ndio eneo ambalo limependekezwa na ni eneo ambalo tunaamini kabisa rais alikuwa analizungumzia eneo hili.
Migongano baina ya viongozi hao imesababisha Rais Magufuli kutengua uteuzi wao Ijumaa ya Juni 19 mwaka huu. Hakuna mashaka kwamba mtihani wa awali kabisa wa Iddi Kimanta, mkuu mpya wa mkoa wa Arusha, ni katika sakata hili la wapi kijengwe kituo kikuu cha mabasi mkoani Arusha, lakini vile vile utatuzi wa migogoro hasa ya ardhi katika taasisi mbalimbali na watu binafsi. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.